Karibu ndugu yangu bwana, nikusaidie nini bwana? Naona umesimama muda mrefu hapo, alafu hujaniambia kitu chochote. Kwani kulikuwa kuna wateja wengi, lakini nikasema ngoja nikusubirie kwanza, pengine kuna kitu unakitafakari ndugu yangu. Niambie bwana, nikusaidie. Unajua muda tayari ushaenda huu, na mwenyewe nataka nitoke kidogo nikachukue mahitaji mengine hapa, niongeze ongeze kama unga, mchele na vitu vingine hapa vimekata. Kwa hiyo niambie bwana, nikusaidie nini hapa? Nikupimie fasa fasa kabla wateja wengine hawajakuja, sije nikachelewa kule town saa hizi. Unajua tena mambo ya mchana hii haraka haraka vitu unaviweka pamoja ndugu yangu. Sema na bwana, nikufanyie kitu gani bwana wewe?
Da, asante sana ndugu yangu, nashukuru sana yani. Unajua nini Mangi? Mimi yani nimekaa nikafikiria nikasemaje, ngoja nije kwa mwanangu hapa nije kununua mahitaji kama unaosema hiyo masuala ya mchele na nini, lakini naona bwana kama umeisha basi ngoja nisubirie subirie. Lakini mimi kwa nataka unipimie mchele na unga unikopeshe, umeona bwana, unikopeshe alafu mimi nakuletea hela kesho kutwa, manake hapa nina hela kidogo, nataka jioni kapige kisungura. Kwa hiyo kasema ngoja nije kwa Mangi hapa nije kukopa kapike masuala ya msosi hapa pate kopo jioni nikapige sungura yangu ya baridi, unajua tena Mangi.
Wewe mjinga kweli kweli wewe. Yaani pombe unywe na hela hapo vitu vangu uje kukopa bure. Hem, tembea zako, changanya bariga zako, tembea nisikuone kabisa machoni mwangu, mshenzi mkubwa wewe. Hem, ondoka zako, naondoke mbele yangu hapa mjinga wewe. Ona bwana mzee, sikiliza, kama nilivyokuambia mimi ni dalali mkubwa sana, wananijua kote Kisemvule, wananiita dalali Kipala. Nishawauzia watu nyumba nyingi sana na wengine viwanja, magorofa, Kariakoo pale nishauza magorofa karibuni matatu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na mimi. Hiyo hapo nyumba umeiona hiyo? Hiyo nyumba inauzwa bei rahisi sana yani. Yaani bei rahisi kwa maana kwa madalali wengine watakuuzia bei ghali sana, lakini mimi hiyo nyumba ya kwangu mwenyewe nimenunua, kwa hiyo nauza kwa bei rahisi. Kwa wewe utanipa hela keshi tu, rahisi sana. Ukinipa basi hata kama unayo nusu basi utanipa nusu, nyingine tutamaliziana. Umeona bwana? Na mimi sijataka kukupa nyumba kwa bei ghali, nataka nikupe nyumba ya kuishi nzuri nzuri nzuri. Hata ukiwa na mke wako hapa ataona yes, hii nyumba mume wangu umechukua nyumba nzuri. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa. Wananiita dalali Kipala Kisemvule, ananijua kama nilivyokuambia, ni maarufu mno mie.
Oh, haina shida bwana, kama ni hivyo, kama ulivyosema, nimekujua na unaonekana tuwezi kufanya uhuni. Hiyo ndo shaka na kuamini mno. Kwa hiyo hii nyumba ni shilingi ngapi uliniambia vile? Maana nimeshasahau. Niambie keshi nikulipe hapa au nikuingizie kwenye akaunti yako ya benki. Manake vitu sasa hivi kama unataka keshi au kwenye benki ni wewe tu. Kwa hiyo niambie ni shilingi ngapi nikulipe, tuache maneno mimi nije kuhamia hapa.
Wewe mzee sikiliza bwana, mimi usinipe hela kwenye benki bwana, mimi nigaie hela yangu live live hapa hapa naiona, tumalizane. Mimi bwana, hii nyumba nakuuzia bei rahisi. Zamani hii nyumba nilikuwa nauza milioni 100, kwa hiyo sasa hivi nimepunguza. Kwa wewe nakuuzia bei rahisi kabisa, yani utanipa milioni 2 tu. Zamani hii nyumba nilikuwa nauza bei wewe, sasa hivi baada ya kuona sasa imekaa wateja hakuna, nikaona bora nipunguze bei. Wewe kwa wewe bwana utanipa milioni 2 tu, nipe keshi milioni 2 basi tunamalizana na nyumba yenyewe unachukua moja kwa moja, wala utoe, usiwe na shaka. Yaani unachukua nyumba na kila kitu, leo unakuja kuhamia zako milioni 2 tu keshi.
Oh, rahisi sana da, nimepata mtende kwenye jiwe bwana. Du, wanasema hapo, wanasemaje vile? Nimepata nini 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 nini? Hem, niambie kijana, wanasemaga nini? Maembe kwenye jiwe la mtende. Ah, hivyo hivyo bwana. Ah, rahisi kweli kweli yani. Sasa sikiliza, ngoja nikupe lako keshi, tuingie kwenye gari nikupatie pesa keshi, usepe tumalizane. Ni rahisi kweli nyumba yako yani, nimeikubali yani kichizi.
Mjinga sana yule, kashaliwa. Yaani wewe unapata nyumba eti nakwambia milioni 2, yaani kutoka kwenye hela nyingi nilikwambia nyumba milioni 2, nyumba kama ile, mshenzi mkubwa yule. Yaani kuna watu wanapenda vya bure, ndo nishamla tena, atajuta, atajuta kuzaliwa na anioni tena, nimemdanganya na kaa Kisemvule, wala sikae Kisemvule. Hii ngoma mbande hii. Kashanipa hela yangu, kesho naenda zangu kula samaki huko na minyama na mama mtu na kisungula kwa mbali, kashaliwa bwege yule.